Jiuliza kwa nini kuna wachungaji wale ambao wanatumika na kuzimu ni wamalaya, wanalala na washirika, wanalala na washirika, wanatafuta kuwa na haki na nyota yako, wanatafuta kuwa na haki na kibali ulicho nacho. Wakiona vibali vyao vinavivio, wanatafuta mabinti wanalala nao, wanatafuta wale wasiojielewa wanalala nao, ili wawe na haki juu ya nyota zao, ili wawe na haki juu ya mvuto wao, ili wawe na haki juu ya vibali vyao. Kwa hiyo wakisimama, sio wao wanaokubalika, wanaokubalika ni wale waliofanya nao agano. Na ndio maana neema ulio nayo, anayekubalika ni Kristo. Kama una sura mbaya, hata kama hujasoma, hata kama unaonekana huna akili, hata kama familia yako ilikukataa, ukisimama naye yeye atakubalika. Hata kama alikuwa hakutaki, atakubalika. Hata kama alikuwa hakupenda. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana ukiona mchungaji anakutongoza, kimbia hilo kanisa.
Yes.
Ameunganika na kuzimu. Anatafuta kibali chako, anatafuta mvuto wako, anatafuta nyota yako. Kimbia. Usianze kusema navumilia tu. Neema Mungu atawaokoa taratibu. Mungu atambadilisha taratibu. Kimbia. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Anachowinda sio chako, sio kile unachokijua. Unaweza ukasema umenipenda, mimi ni mzuri zaidi, labda mimi nitakuwa kama Esther. Kuna maeneo mengine hauwi kama Esther. Kuna maeneo mengine unaibiwa. Mtu anaingia kwenye maisha yako ili akutumie kufanya anachotaka, ili akutumie kuishi anavyotaka, ili akutumie kupata anachokipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatumia agano. Ndio maana ukishakuwa na agano na Kristo, anaanza kukutumia kusema na watu, anaanza kukutumia kuponya watu, anaanza kukutumia kuwafungua watu. Anakutumia kwa nini? Kwa sababu na agano naye. Anaanza kukutumia kutengeneza familia yake. Kwa nini? Kwa sababu na agano naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza vitu ambavyo havitakuwa vya kwako, havitakuwa na jina lako. Na ndio maana leo hatuitwi kwa majina ya wachungaji waliotuongoza Saratoga, tunaitwa Wakristo. Haijalishi na kiagano, kinachotuondoa pale ni ile neema ya kiagano. Na ndio maana usipokuwa na agano la Kristo unabaki kwenye jina la ukoo wenu. Wakitupia virungu vinakuja tu, unabomolewa huko huko. Alivyo na ufahamu, unakuwa na uzima kama Kristo alivyo na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana pale mbele amezungumza, anasema mstari wa 32 anasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kilichoshuka kutoka mbinguni. Anasema kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupatia ulimwengu uzima. Chakula kile kinatembea na uzima. Anasema bali wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Ukishampata Yesu unampata lakini kwa chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia kuanzia 52. Nataka uangalie pale, ila nataka uangalie mstari wa 55. Luka hapo nenda mahali pengine. Kumbuka nazungumza kwa habari ya agano. Huwezi kuwa Mkristo kama hauna nguvu za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa Mkristo kama hauna nguvu ya Kristo. Unaabudu kwenye dhehebu la Wakristo. Huwezi kuwa Mkristo kama hauna roho wa Kristo. Kwa sababu agano linatupatia roho yake. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Isaya 42 anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, nimetia roho yangu ndani yake, hatalia wala hatapaza sauti yake, sauti yake hata isikike katika nchi yako. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na agano na Mungu Maongozi ya roho ya kwake. Na ndio maana mume anasaidiwa na mkewe na mke anasaidiwa na mume. Mke anaweza akasema mume wangu alisema, na mume anaweza akasema mke wangu alisema. Kwa nini? Kinachotoa haki huyu atembee kwenye mawazo ya mkewe ni agano, na kinachotoa haki huyu atembee kwenye mawazo ya mumewe ni agano. Ukikosa agano huwezi kutembea kwenye mawazo ya Kristo. Neema iliyoko kwenye agano inatupatia haki kuishi ndani ya maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia kuanzia hapo 52.
Amen.
Anasema hivi: basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Mstari wa 53 anasema, basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aha, angalia, Kristo anao uzima unaodumu milele. Kwa hiyo usipokula damu yake na kuinywa damu yake, ndani yako unakosa uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu lile agano linalopita kwenye hicho chakula ni nguvu ile ya kutengeneza ndani kuwa na uzima usiopungua, kuwa na uzima unaotawala siku zote, kuwa na uzima ambao unao siku zote ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana agano linakutengenezea nguvu zinazodumu, nguvu zinazotawala siku zote, nguvu zisizoshindwa siku zote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nina watu kwenye Biblia ambao wanapenda kuwatolea mifano. Kama angalia Samueli, tangu alipoanza kufanya kazi ya Mungu hakuna sehemu aliyowahi kudondoka. Kwa nini? Alitembea na uzima wa milele, alitembea na nguvu ya siku zote. Na ndio maana agano linakupatia haki siku zote mpaka siku unayoondoka. Kama wewe kaangalia kwenye ndoa, ndoa huwa haivunjiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa huwa haivunjiki. Huwa haivunjiki. Inakuja kuvunjika mmoja anapokufa, ndio inakuwa imevunjika. Wale ambao wanaweza wakasauliana kidogo kwa mbali ni wale ambao hawakubahatika kuwa na watoto. Lakini kama wana watoto huwa hawasauliani. Kuna siku tu watawasiliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama wewe umeoa au umeolewa na mume mwenye watoto au mke mwenye watoto, punguzaga wivu, kwa sababu utakufa na pressure. Utakufa na pressure. Utakufa na pressure. Kama wewe ni mwanamke umeolewa na mwanaume ambaye tayari ana watoto, kuna siku ataongea na bibi mkubwa kwa habari ya watoto wake. Kwa hiyo punguza wivu, kwa sababu utakufa na vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na agano halimzuii kuzungumza naye kwa sababu ni mzee mwenzie, kwa sababu agano lao halijavunjika, haliwezi kuvunjika, labda uwe wale watoto wote waishi. Ndio maana Yesu alikuja na agano jipya ili awe na nguvu kuliko lile lililokuwepo, ili asizuiliwe siku ya Sabato kama wao walivyozuiliwa, ili afanye zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wale watoto hawajafa, siku mama utasikia nilienda kuchukua hela ya ada ya mtoto kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mume atakwambia nilipeleka hela ya ada kwa watoto wangu, na hujui walikuwa wanazungumza nini huko. Na unajua wakati mwingine kama hawajaokoka sawa sawa, maji huwa hayasahau baridi. Hata ungechemsha siku tatu yanapoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza haya hata nyie mabinti ambao hamjaolewa. Jichanganye kwa mwanaume mwenye watoto. Jichanganye na mke wake akiwa mzima. Uwe una nguvu ya kufunga moyo. Kwa sababu lile agano huwa halivunjiki kirahisi. Una kazi ya kumzaa upya huyo mwanaume na una kazi ya kumzaa upya huyo mwanamke. Sasa mimi sijui kama unajua maombi ya kumzaa upya, akasahau alikotoka. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasahau asili aliyokuwa nayo, akasahau ule ukoo, kwa sababu hakuna unachoweza kusahau.
Kama mtu uliwahi kuishi naye ukazaa watoto na alama zipo, kama unaweza ukamsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una pressure unakufa haraka. Utakufa haraka. Na ndio maana jichunge. Wewe ambaye hujaingia kwenye ndoa, ila ambao tayari tulisha ingia chaka, basi endelea kukaza moyo, mwambie Bwana nipatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana nipatie nguvu na ujasiri wa kuendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu siku moja wanaweza wakaondoka kwenda kuuguza mtoto, sijui utakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine wanaweza wakaenda kusikiliza kikao cha watoto shuleni, na huwezi kuzuia, ni mwanae. Kwani na agano linampatia haki. Kiroho wale watoto wana haki kwa baba yao. Na kama wana haki kwa baba yao au kwa mama yao, huwezi kuwazuia, lazima uwe na mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Lazima uwe na akili ya kupuuza kama ya kwangu. Kulichukulia isinisumbue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi zangu zangu huwa napuuza mambo hata kama linaumiza. Na ndio maana ukikaa na mimi unaweza ukafa na pressure hapo mimi nikawa nakuangalia na kucheka. Kwa sababu mimi ukiona nimepandisha sauti dakika mbili, nimegeuka hivi, nimeshakusahau. Sina hata shida na wewe. Na wewe hata kama unakaa unaniwaza utajua wewe, lakini mimi nishasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hiyo ni agano, anasema ili wawe na uzima wa milele. Kwa nini tunakuwa nacho alicho nacho yeye? Tunaishi nacho anachoishi nacho yeye. Tunatembea na roho yake, tunatembea na uwezo wake, tunatembea na ufahamu wa kwake, tunaishi na neno la kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nikasema mama mchungaji ni mchungaji, ila wengi hawajui, na Mungu awarehemu sana. Na ndio maana wengi tibua tibua, dakika mbili mbele ukiwauzi wanaanza kwa kukandika hadi makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Agano. Agano. Ndio maana lazima uwe makini. Lazima ujue kutembea na kuishi kwenye hiyo neema iliyoko kwenye hiyo agano. Na ndio maana wewe binti unataka kuingia kwenye ndoa, je, unaweza? Lazima ujipime, una uwezo wa kuishi kwenye neema iliyoko kwenye hiyo agano, au una uwezo wa kumhamisha aje kwenye agano la kwako? Na kama hauwezi kumhamisha, lazima ujue, lazima agano lako liwe na nguvu kuliko la kwake, na ndipo utaweza kummeza. Lazima ukae sawasawa kwenye neema ya kiagano, ujue kuyaishi maneno ya maagano au ya kiagano, ili uweze kumeza. Kama hujui kuyaishi maneno ya kiagano, oh, unabomoka kesho, unabomoka kesho. Sasa hawa wenzetu wanaamini kila aliyemchekea anampenda anaweza akamuoa. Wanatumia sana hisia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana aweza akawaza kusema wewe ukifa atapata tabu. Anajua tu nitaolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaangalie, kulikuwa kuna kamji fulani pale Kitazini. Wanawake wa pale walikuwa wana tabia zile za kuua waume zao, wakiamini wataolewa. Na ndio maana wengi walikuwa wanaishi wajane wajane Kitazini. Walikuwa na tabia za mkitafuta tafuta mali, anajua ataziendesha. Wengine wamekufa maskini. Walikuwa wanaishi wana tabia hizo. Kuna roho fulani chafu ilikuwa inatembea pale Kitazini miaka ya zamani. Miaka ya zamani walikuwa wako hivyo. Walikuwa wanaweza kupambana, mnapambana, mnapambana, mkifika hatua fulani wanakufuta. Na wengi walibaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kama huwezi kutembea kwenye neema ya Mungu, hautakufa kwa sababu kuna mchawi, utakufa kwa sababu ya kashikashi zilizopo kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utashangaa kijana wa watu anaenda over amekaanga siafu. Nyuma kama mbele, mbele kama nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna moto unawaka huko ndani. Na ndio maana ukishakuwa na agano lazima ujue kupuuza. Agano.
Yesu Kristo linawapuuza waovu, linawapuuza na kuona hawawezi, hawatafanya mpaka yeye ametaka. Na ndio maana walipompiga kwa mawe siku ya tatu akamwambia wanangu twende. Wanaambia juzi walikupiga kwa mawe, anawaambia twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepuuza mawe yao, amezipuuza hasira zao, ameyapuuza mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu ukishakuwa na agano na mtu lazima ujue kuvipuuzia, kwa sababu yeye sio malaika.
Amen.
Si vyote atajua unavipenda, si vyote atajua unavikubali, si vyote. Kuna wakati mtakwazana, na ndio maana lazima ujue kushuka wakati mwingine, hata kama ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unahisi wewe ni mkubwa, lazima ujue kushuka. Na kama hujui kushuka, mtagombana kila siku. Ni afadhali wakati mwingine wakasema anaendeshwa na mke wake, sawa tu, hata ukisema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ulitaka uniendeshe wewe, kwani mimi naishi kwako? Unanipikiaga wewe? Wewe nitazame unavyonitazama, mbona mimi ninazo akili zangu timamu? Hata wakisema umelishwa mjusi, umelishwa nini, poa tu, kama nilikuwa mtamu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiseme nadharaulika, acha aibu ipite, heshima ije. Acha aibu ionekane ili ije heshima. Mahali palipo na heshima, maanake palikuwa na aibu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha kudharau kwa muundo huo, lakini unatengeneza heshima yako.
Amen.
Na ndio maana Yesu alipomdharau wakasema mtoto wa seremala, wakasema anajifanya, wakasema ana mapepo. Aliendelea kutengeneza heshima na kuangalia mawazo yao, na kuangalia mipango yao, na kuangalia ufahamu wao. Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unachotaka ukiangalia tunapozungumza kwa habari ya agano, wewe ulioko kwenye ndoa, usipende kusikiliza maneno ya nje, yatakuathiri, yatakusumbua. Hata wakisema mume wako malaya wa kwako, hata wakisema mke wako mpuuzi wa kwako, huwezi kubadilisha hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiyabebe ya mtaani ukayapeleka nyumbani kwako, yapime kwanza. Usiyachukue ya mtaani ukachukua. Ndio maana Biblia inasema hatasema kwa sababu amesikia, hatatenda kwa sababu ameona kwa mtu. Kwa sababu kwa nini wao wana mipango yao? Na ndio maana Yesu alipomwita Beelzebuli hakubadilisha njia yake, walipomwita yukoje hakubadilisha njia yake, walipompiga kwa mawe hakubadilisha njia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano linafanya uwe na msimamo. Wasio na agano hawana msimamo. Agano lina nguvu ya msimamo. Ndio maana lenyewe linadumu na uzima wa milele, linatawala milele. Lenyewe halirudi nyuma wala halikatishi tamaa na chochote. Lina nguvu ya kukatisha tamaa vingine, lina nguvu ya kuvirudisha nyuma vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana ukishakuwa na agano na Kristo, haijalishi nani anajiona na nguvu, haijalishi nani anajiona na mali, haijalishi nani anajiona na uwezo, haijalishi nani anajiona na heshima.
Amen.
Wao ni mwisho wa heshima, wao ni mwisho wa uwezo, wao ni mwisho wa utajiri, wao ni mwisho wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa nguvu ya mwisho kwenye hilo eneo. Na ndio maana agano limebeba utawala wa mwisho. Kwenye hilo agano la damu ya Yesu unakutana na Roho Mtakatifu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ndiye mwisho, ambaye Yesu anamtangaza kwa agano jipya.
Amen.
Anawaambia nitawaletea msaidizi, atakaa nanyi hata milele, atawafundisha na kuwafunulia yote, atatoa yaliyo yangu na kuwapatieni ninyi. Hilo agano jipya ndani yake kuna Roho Mtakatifu. Na ndio maana Ukristo wako kama hauna Roho Mtakatifu ni Ukristo wa hewa, ambao hauwezi kukusaidia, ambao hauwezi kukulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano linakupatia ni mlango wa kuwa na nguvu. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi ni wazembe kusogea mbele za Mungu? Ashukuriwe Mungu, wiki hizi mmejitahidi, wiki hii mmejitahidi.
Sogea mbele za Mungu na Mungu awatie nguvu mliofika kwenye ibada. Wiki at least kidogo kuna watu walikuwa wana moto wa kubali kusogea mbele za Mungu. At least kidogo walijitahidi. Watu wengi wanashindwa kwa sababu hawana nguvu ya kiagano. Agano linalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa na nguvu ya kulazimisha, lazima uwe na agano. Uwe na agano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati hauwezi kumlazimisha mke wa mtu mwingine au mtoto wa mtu mwingine kama hauna agano naye. Kinachokupatia nguvu ya kumlazimisha kufanya unachokitaka. Linazama jua hujaenda mbele za Mungu. Linazama jua hujamuita Mungu. Hujasogea mbele za Mungu kumwambia Baba, niko hapa. Asante kwa masaa yaliyopita. Inaanza masaa mengine mapya. Neema yako iliyo mpya inayotunyanyua utukufu hadi utukufu itembee na mimi kwenye masaa yaliyobaki. Unakuta mtu anakaa, unakuwa mshirika wa Jumapili mpaka Jumapili. Wewe hapo unategemea kumshinda shetani. Unategemea kumshinda shetani. Haya, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Akajamaa kafupi kataendelea kusema tu. Kaa hivyo hivyo. Si akili zako zinakutuma. Akili zako zinakutuma kwa hivyo. Yesu kila siku alienda mlimani kuomba. Wewe unaomba Jumapili mpaka Jumapili, alafu unategemea kuwa na nguvu za Mungu. Nikikuita box unasema nimekuonea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikikuita box utasema nimekuonea kwa sababu box linatuza vitu vinavyofaa afu halijui kula. Halijui kuvitumia. Na kuna watu wanao maandiko, wana neema ya Mungu, hawajui kuitumia. Hawatofautiani na box. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema ya Mungu lazima ujue kuitumia. Lazima ujue kusimama nayo. Lazima ujue kula vilivyoko huko ndani kwenye hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa agano la damu ya Yesu Kristo lina vitu vingi kwa ajili yako. Limebeba kwa ajili yako. Hautakiwi kukonda. Bwana Yesu asifiwe. Mume akisema na kuacha unasema ninaye mume mwaminifu ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hataniacha mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisha kufa naenda naye kwa Baba. Maana amesema ameniandalia makao. Sitaishi na wewe mwenye mwili wa kunuka. Ila usimwambie hivyo mume wako. Bakia ndani. Sio kasababisha ghadhabu huko akakukunguta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeye hana kinywa cha kunuka. Kwa sababu mume wako wakati mwingine unaamua kugeukia huko. Unahisi tu ubavu ulikuwa unauma unageukia huko. Kwa nini perfume inatoka kwenye mdomo? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumwambia kwa sababu mdomo unanuka, kwa sababu unampenda. Upendo huvumilia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo unajikuta unavumilia hata kama kuna perfume. Saa zingine baba ndio amezidi, unakuta mdomo kananuka ndio anakusogelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Huwezi kumwambia bwana toka bwana mdomo unanuka. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Nguvu ya kiagano. Nguvu ya kiagano haiangalii uharibifu, haiangalii uovu, haiangalii mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yenyewe imekusudia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ulisema unampenda, hakikisha unafanya mambo ambayo unapenda wewe kufanyiwa, unapenda wewe kutendewa, unapenda wewe kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu alionayo ametupatia, yaliyo yake ni yetu, uzima wake ni uzima wetu, baraka zake ni baraka zetu, amani yake ni amani yetu. Ndio maana amani itoayo mimi si kama utoavyo ulimwengu. Unatembea kwenye amani ya kwake kwa sababu ya lile agano, kwa sababu ya lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauna agano naye, huwezi kuwa na amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa na amani ya Kristo, utakuwa unakwazika kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena hivyo unaweza ukawa hauna kaba na matusi yatakutoka wakikuuzi.
Maneno mabaya yatakutoka wakikuuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashangaa una watoto wamekuuzi kidogo na waambia kichwa kama nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri wewe mtoto akianza kuchezea uchafu utamlaumu? Akianza kufurahia mambo mabaya utamlaumu? Kwa sababu nguruwe anafurahia kuchezea tope hata kama umemuogesha. Nguruwe anafurahia kujichafua hata kama umemuogesha. Sasa wewe mtoto unamwambia kichwa kama nguruwe, atakuwa anaanza kuwaza. Hata kama ulikuwa umemwambia toba kanisani kwenu, unakuta wewe mtoto anajitibua tibua tu. Kwa nini? Kwa sababu ana kichwa cha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au unamtengenezea kichwa cha nguruwe, maandiko yanasema kinywa kinaumba. Umemwambia kichwa cha nguruwe. Alafu unategemea darasani akawe na akili. Unategemea akawe na ufahamu mzuri. Unategemea akawe na ufaulu mzuri. Hawezi kuwa na ufaulu mzuri kwa sababu wewe umeshamwambia una kichwa kama cha nguruwe. Kuna manguruwe mengine machafu kama yale ambayo hawalishilishi huwa yanaweza akaachia kinyesi akageuka yakala. Yale ambayo hawalishi machafu yanazaa vitoto yanageuka yanakula. Maana unamtengenezea mtoto wako mazingira. Kuna wakati ataishi kama mchalo. Yeye atakuwa na watoto lakini anatamani angeua kamoja ili kafanyie biashara za wenzake, katuze wenzake. Katuze wenzake. Kwa nini umemtengeneza kuwa na akili kama za nguruwe? Usema nile nishibe ili ninyonyeshe watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Agano. Kwa ni vizuri pia ukawa makini sana kwa habari ya neema ya kiagano, kwa sababu neema ya kiagano inakupatia haki ya vitu alivyo navyo mume wako kama unavipenda kuvichukua kuwa vya kwako. Na ndio maana kuna wakati utaishi kama ni mwanamke, kuna wakati utaishi kwenye nafasi ya baba na baba anaweza akaishi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, ngoja niende nikamalizie. Agano lina nguvu ya kukupatia nafasi ambayo haikuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka nafasi ambayo haikuwa kwenye ukoo wenu, haikuwa kwenye familia yenu, lazima uwe na agano. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 6. Kwa sababu hauna nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu ishara zake hazijaambatana na wewe. Ndio maana kwenye kitabu cha Marko 16 anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, hata wa kila kitu cha kufisha. Ubongo wa mtu, umeamka asubuhi umeshiba, unacheua tu, hujui ulikula nini. Na ndio maana kuna wengine wanaamka asubuhi wameshiba tu, afu hawaelewi wameshiba nini. Alikuwa anaota anakula, yeye anajua anaota, kumbe kweli alikuwa anakula. Anakwambia mimi sina hata hamu ya kula wala sijisikii kula. Anafikiri ni hali ya kawaida. Kalishwa. Aliitwa kule kuzimu, amekaa kwenye vikao kala. Yawezekana kanywa pombe. Yaani yeye anaona ameokoka, wanasali wanywi pombe, lakini kule kanywa pombe. Kwa sababu hawaombei watu. Kuna wengine hivi ukiwaombea wakitapika hivi unakuta anatapika zinatoka common tu. Zinatoka common tu. Ukimuuliza unakunywa pombe anakuambia ah, kwa nini hii hali? Ukianza kumfuatilia utasikia na wewe unaota nakunywa, wewe unaota unafanya hiki. Yeye anafikiri yale yanaishia kule kule. Wanamtengeneza kwa namna ya kwao. Vya kwao vinakuwa vya kwake, vya kwake vinakuwa vya kwao. Mwili wake unakuwa wa kwao. Wewe kajiulize kwa nini shetani anayo mapepo alafu anakuja kuweka kwa mtu. Agano linampatia haki ya kuwa mwili wako wa kwake. Kama Yesu anavyosema mwili wako ni hekalu langu. Na wao wanaotumia mwili wa mtu kuwa hekalu la kuhifadhi mapepo, la kuhifadhi magonjwa. Wanahifadhi magonjwa. Kinachowapatia nguvu ya kuwekeza magonjwa kwenye mwili wa mtu mwingine ni agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nami nafanya agano, nikalikumbuka agano langu la kuwapa nchi Nchi ipi isiyokuwa ya kwao? Nchi ipi ambayo hawakuwahi kuishi baba zao? Bwana Yesu asifiwe. Unataka maisha ambayo baba zako hawakuwahi kuyaishi, lazima uwe na agano na Yesu Kristo. Lazima uwe na neema ya agano jipya. Unataka uchumi ambao hukuona kwenye ukoo wako, lazima uwe na agano. Nikikwambia nitakuombea eti ukafanikiwe na kudanganya. Hakunaga maombi ya kufanikiwa, asikudanganye mtu. Hakunaga maombi ya kusema unaenda kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kama mazingaombwe. Labda kama mazingaombwe. Ndio naweza nikakwambia inua simu yako. Nataka niombe simu yako hela ziingie. Labda kama kuna watu na wadai, tuondoe vifungo vilivyowafunga wasikuingizie hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye mtu. Unawapenda wanapenda kudanganywa. Wanapenda kudanganywa. Inua simu yako inachepusha hela sana. Yeah, nani aliyekwambia? Nani aliyekwambia? Huyo Mungu ameanza kuwa mwizi. Huyo Mungu ameanza kuwa mwizi. Ni tekniki tu za kuwafanya watu wafurahie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Za kuwafanya watu wafurahie. Maandiko yanasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya ni kuagizayo, ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kukupata. Mahali pengine anasema nijaribuni kwa njia hii ya matoleo, muone kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi. Sawa, unaenda naanza kukutisha. Unaongea na Kiingereza bwana, I prophesy now, today now. Uona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kudanganya ana prophesy nini? Hakuna baraka za kuwekewa mikono. Anasema nao taweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Toeni pepo, pozeni wagonjwa. Hajasema toeni pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajasema wapatieni pesa. Kama uelewi, kama angalia mzee Isaka. Anamwambia Yakobo, mwanangu, njoo nikubariki. Hizo baraka angalia kama alimpa kambuzi hata kamoja wakati kwenye zizi la mbuzi. Kaangalia kama alimpa kang'ombe hata kamoja. Alimtamkia ili atembee kwenye mbaraka wa baba yake Mzee Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakusema na kuombea ili upate pesa. Eti inua simu yako na wewe unainua. Unajua wapenda saa zingine tunakuwa kama mateja hivi ila tujielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine ukiangalia kama vile watu wamelogwa ila hawajui kama wamelogwa. Kabisa, na kueleza ukweli. Yaani kama wamelogwa afu hawajui kanuni za kupokea kutoka kwa Mungu. Ukitoa moja kuna moja kupata kibali. Pili, ukitoa kuna kufunguliwa madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kufunguliwa madirisha ya mbinguni. Tatu, ili uweze kufanikiwa kuna kusikia kwa bidii na kutunza, kufanya yale ambayo Mungu anasema. Ndipo anasema na baraka hizi zitakujia na kukupata. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa na kapu lako la kukandia na wanyama na mifugo ya kwako vitabarikiwa. Wakati mwingine wapendwa wameingia kwenye maagano ya kishetani ila hawajui. Wakati mwingine kuna watu wanaongozwa na shetani ila hawajui kama wanaongozwa na shetani. Wamepumbazwa. Kwani kwa sababu wavivu wa kusoma maandiko. Saa zingine ngoja mpigwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wavivu wa kusoma maandiko. Unapokuwa mvivu wa kuyaliishi neno la Mungu, unatamani vitu mteremko. Wewe penda mteremko uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda mteremko uone. Oh, naenda pale kuna maombi sijui ya uchumi. Sema nikafundishwe, nikafunguliwe vifungo. Mfungo ukifunguliwa ndio uchumi utakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uliibiwa nyota, nyota ikirudishwa ndio baraka zako zinakuja, mng'ao wako au kibali chako kinaanza kuonekana. Kama uelewi Habili alifanya vizuri, alipewa nini? Maandiko yanasema alipata kibali.
Kwa hiyo kwenye kutoa kuna kupata kibali. Kwenye kutoa kumjaribu, kwa kumjaribu Mungu kuna kufunguliwa madirisha ya mbinguni. Anasema nitawamwageni baraka hata isiwepo nafasi. Sasa kaulize kwenye Biblia kama kuna nabii au mtume ambaye Mungu alimumiminia pesa kwenye maroba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuachane nalo, sijui Mungu alikuwa anasema na nani. Kwa sababu kuna wengine wamedanganywa na wamefanya wakiamini, wameinua simu, kuna pesa zinaingia. Mungu wangu. Na ndio maana kuna maombi mengine ukiangalia unajiuliza, hivi kweli watu wote hawa hawana Mungu? Hili mkusanyiko wote hawa watu hawana roho ya Mungu anayesema nao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Agano. Agano ni mlango wa kufika mahali, kufikishwa mahali ambapo Mungu anataka ufike. Ili Mungu akupatie unachotaka akupatie, lazima uwe na agano naye. Lile agano lilimfanya Mungu awapatie wana wa Israeli nchi aliyowaahidi baba zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, ngoja nikamalizie mistari ya mwisho tuende kwenye kumalizia. Kwa hiyo agano lina nguvu ya kukupatia ulichokuwa hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi uliyokuwa hauna utaipata kutokana na neema ya agano. Nenda kwenye kitabu kile cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 26. Nakwenda kumaliza. Tuanzia mstari ule wa 26 na utakaoangalia kuanzia wale wa 27. Anasema, nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, tazama, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kwa hiyo mkate huwa ni mwili wa Yesu Kristo. Jambo lolote unalolifanya linakuwa mali ya Kristo. Na ndio maana mtu akiponya unasema nani amekuponya? Utukufu kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema huu ndio mwili wangu, twaeni mle wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 27 anasema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo agano lina nguvu ya kuondoa dhambi iliyofanya ulowe, dhambi iliyofanya uwe maskini, dhambi iliyofanya uishi na magonjwa, dhambi iliyofanya, anasema kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa anasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi ya nani? Inawezekana ya babu, ya bibi au ya kwako mwenyewe. Kila nguvu ndani.
Kudhoofisha dhambi ambayo imekaa ndani ya mtu. Ina nguvu ya kudhoofisha mabaya yanayoishi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana nasema hii ni agano jipya katika damu yangu. Katika damu yangu. Sasa usiniulize alijitoboa wapi. Anasema imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hii inamwagika kwa ajili ya watu wengi, kwa ajili ya kuondoa nini? Dhambi. Kwa ajili ya kuondoa dhambi. Anapozungumza dhambi, mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu dhambi huwa inazaa mauti. Dhambi huwa inazaa kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Angalia kitu kingine. Kitabu cha Marko 14. Anasema akatoa kikombe akashukuru, akawapa wakinywe wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema kwa ajili ya wengi. Kwa ushirika huu unawabeba walio nyuma yako ambao leo huwaoni. Ushirika huu unawabeba ambao leo hauwajui. Ya kuwa kuna siku utakutana nao, ya kuwa kuna siku utafanya nao kazi, ya kuwa kuna siku watakuwepo kwenye maisha ya kwako. Wale ambao huwajui leo wameunganika na agano lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Agano likwambia ni nguvu inayowaunganisha waliopo na ambao hawapo. Kuna watu ambao Mungu alikusudia wawe sehemu ya maisha yako, wawe sehemu ya biashara yako, wawe sehemu ya familia yako, wawe sehemu ya vyanzo vya mapato yako. Hawa agano linawaunganisha kokote waliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema ya agano jipya leo inakwenda kuondoa kiambaza na wale wengi waliotengwa na wewe, na wale wengi ambao hawapo kwenye maisha yako. Unaishi ukiwa kama peke yako, unaishi ukiwa hauna watu walioko nyuma yako, unaishi ukiwa hauna watu wanaowaza kwa ajili ya maisha yako, wanaowaza kwa ajili ya nafasi yako, wanaowaza kwa habari ya Mungu wa kwako. Oh, Bwana siku ya leo akaondoa kiambaza kilichokutenga na watu wengi, kilichokutenga na wateja wengi, kilichokutenga na walio wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Agano linaondoa kiambaza, agano linawafanya kuwa wengi. Na ndio maana wateja wako kama walikuwa wachache wanapaswa kuwa wengi, wanakuamini kama walikuwa wachache wanapaswa kuwa wengi, wanakufuata kama walikuwa wachache wanapaswa kuwa wengi. Bwana asimame juu yako kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya Bwana asimame na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Anafanya agano kwa ajili ya kuyabeba maisha ya watu wengi. Na ndio maana utasimama sio kwa ajili yako, utasimama kwa ajili ya watu. Utalia sio kwa ajili yako, utalia kwa ajili ya watu. Utatafuta sio kwa ajili yako. Unaweza ukawa na kampuni lakini ipo kwa ajili ya kuwalea watu. Unaweza ukawa na kiwanda lakini kipo kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana agano linatengeneza vitu vitakavyowabeba wengine, vitakavyowatunza wengine, vitakavyowalea wengine. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Nasema uwe wewe kwa jina la Yesu. Nasema uwe wewe kwa jina la Yesu. Agano linakutengenezea chanzo kipya na watu wapya watakaotembea kwenye hiyo wazo lako, watakaotembea kwenye hiyo neema ya kwako. Na ndio maana leo tuko hapa tunaitwa Wakristo. Ni agano la Kristo lililotufanya tutembee kwenye neema yake, lililotufanya tutembee kwenye mpango wake, lililofanya tutembee kwenye mawazo yake.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatembea kwenye mawazo yake, ni agano. Wala haujakaa sawa sawa na agano lake, hawezi kutembea kwenye mawazo yake.
Maana anasema kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope kuwa peke yako. Unalo agano linalowaleta walio wengi.
Amen.
Haijalishi kwenye ukoo wako uko peke yako, lakini neema ulionayo kwa ajili ya watu wengi walioko kwenye ukoo, ni kwa ajili ya watu wengi walioko kwenye hiyo familia, ni kwa ajili ya watu wengi walioko kwenye hiyo taasisi, ni kwa ajili ya watu wengi walioko kwenye hilo eneo.
Amen. Amen.
Wewe ni watu wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano halikufanya uwe peke yako. Agano linakufanya muwe wengi. Muwe wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasema kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Dhambi inawatenganisha watu. Dhambi inawaua watu wa karibu. Dhambi inawaua watu wa karibu. Kinachofanya kiue fikra za watu wako wa karibu ni dhambi. Kinachofanya kiue ufe upendo wa watu wako wa karibu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mahusiano yenu yamekufa, kuna dhambi inapita hapo. Ukiona urafiki wenu unakufa, kuna dhambi inapita hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Agano linaondoa dhambi, lakini linakupatia haki ya kuwa na watu wengi. Na ndio maana agano lenyewe linaleta uzima wa milele. Kunakuwa hakuna kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia kitu kingine napomalizia. Kitabu cha Luka. Anasema akatoa mkate, akashukuru, akamega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utolewao, uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa ushirika wa meza ya Bwana umeubeba mwili wa Kristo. Ule ni mwili kabisa wa Kristo. Ni mwili kabisa wa Kristo. Kwa hiyo na ile divai ni damu kabisa ya Yesu Kristo. Na ndio maana kule mbele amezungumza, anasema sitainywa tena uzao wa mzabibu. Kwa nini alisema hii ni damu yangu? Unapofanya kwa ajili yake, hauwi tena damu ya mzabibu, inakuwa damu ya Yesu Kristo. Kristo unaondolewa uhalisia wa kuwa ni kitu kinachotoka kwenye mzabibu, unakuwa ni kitu kinachotoka kwenye mwili wa Kristo. Na ndio maana mkate ule ulikuwa ni ngano, lakini akasema huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu iliyoko ndani ya agano ina nguvu ya kukibadilisha kilicho. Wewe unafikiri watoto wengine wao wanabadilika kuwa na tabia mbaya kwa wazazi wao kwa sababu ya nini? Agano. Agano linaweza kumbadilisha yeyote. Na ndio maana wenye maagano kuna watu wamewabadilisha. Yaani anaishi kama mwanadamu lakini ni pepo. Anaishi kama mwanadamu lakini ni mfu. Agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari unaofuata wa 20 anasema kikombe hicho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mstari wa 21 anasema, walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Agano linakupatia haki ya kutokuogopa chochote kinachokufuata au kitakachotokea kwenye maisha yako. Agano haliogopi matukio mabaya utakayotendewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano haliogopi maneno mabaya utakayosemewa. Ukishakuwa na agano usiogope kutamkiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nilikwambia ukishakuwa unamtumikia Mungu aliye hai, Pende kusifiwa. Simama pale ulipo, tutamke maneno haya kwa kifupi. Tamke maneno haya kwa kifupi. Sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu, nimesikia ya kuwa agano lako, agano lako linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele, Wala hakuna agano jingine lililobeba uzima isipokuwa agano lako, isipokuwa agano lako.
Kwa jina la Yesu. Nimesikia ya kuwa agano lako, agano lako linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele. Wala hakuna agano lililobeba uzima isipokuwa agano lako, Isipokuwa agano lako.
Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya masaa haya, kwa ajili ya masaa haya uliyoyaweka Bwana, uliyoyaweka Bwana, ili kunibadilisha, ili kunifanya kwa kiwango kile cha agano la kwako, cha agano la kwako.
Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Roho Kwa ajili ya siku Kwa ajili ya siku Kwa ajili ya masaa Kwa ajili ya masaa Uliyoweka Bwana. Uliyoweka Bwana. Ili kunibadilisha. Ili kunifanya Kiwango Cha agano la Cha agano la kwako.
Asante Mungu Baba, maana agano lako linadumu milele, linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele. Asante Baba, maana nimejua agano la kwako linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele, linatawala milele. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana agano lako lina uzima wa milele, lina uzima wa milele, lina uzima wa milele, lina uzima wa milele, lina uzima wa milele. Nami niko tayari kwa ajili ya uzima wa milele, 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 kwa ajili ya uzima wa milele. Niko tayari, niko tayari kwa ajili ya kuwa wewe, kwa ajili ya kuwa wewe, kwa ajili ya kuwa mwili mmoja, kwa ajili ya kuwa mwili mmoja, mimi na wewe, mimi na wewe, niko tayari, maana agano lako linanifanya mimi kuwa wewe, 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 wewe uzima wa milele, wewe uzima wa milele, wewe uzima wa milele, wewe uzima wa milele, wewe uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninavunja kila utawala wa kiagano, wa kiagano, wa kiagano uliomleta yule mwovu kwenye maisha yako, uliomleta yule mwovu kwenye maisha yako, ikafanyika kuwa yeye, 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 kuwa yeye.
Kwa jina la Yesu.
Sema shetani na wajumbe wako, nimekuja kwa jina la Yesu, nimekuja kwa damu ya Yesu,
Shetani na wajumbe wako, nimekuja kwa jina la Yesu, nimekuja